Kila mzazi au mlezi huwa anatamani kuona mtoto wake akifanikiwa maishani, akiwa anafaulu katika masomo, akiwa na mafanikio katika maendeleo yake, akiwa anaendelea vizuri. Lakini safari ya mafanikio huanzia nyumbani. Huanzia kwa kumfundisha mtoto nyumbani hata kabla hajakanyaga ule mlango wa kuingia darasani. Maadili tunasema yanaanzia nyumbani na mafunzo sahihi yanaanzia nyumbani. Katika video hii nitakuonyesha mbinu tano au hoja tano muhimu sana ambazo zitakufanya wewe mzazi kutambua hatua tano muhimu za kumfanya mtoto wako kufanikiwa katika safari ya masomo yake. Karibu kwenye Moyo wa Malezi, mahali ambapo tunafundisha kwa upendo, tunafundisha kwa hekima na tunaelekeza wazazi kwa upendo kabisa kuhakikisha kwamba watoto wanatimiza ndoto zao, watoto wanakuwa na maadili mema na watoto wanahakikisha kwamba wanakuwa ni watoto ambao wamelelewa katika misingi bora ya kijamii. Karibu sana kwenye video hii ambapo leo tutaenda kuchambua hoja moja moja za mzazi kutambua namna ya kuhakikisha mtoto wake anafanikiwa au jinsi ya kumwandaa mtoto katika kufanikiwa kwenye masomo. Karibu na tuanze. Hoja ya kwanza ni msingi wa kisaikolojia. Jenga kujiamini kwa mtoto yeye mwenyewe. Mtoto anapokuwa na uwezo au unapokuwa unamtaka kumsaidia mtoto wako ili aweze kufanikiwa katika safari yake ya masomo, wewe msaidie tu mtoto aweze kujiamini. Muandae mtoto, yani unapokuwa unamwandaa, mpe maamuzi. Yani unaweza ukamsaidia mtoto mwenyewe ajifunze kubeba begi lake yeye mwenyewe. Yani anachukua begi lake, anabeba. Anajiandaa mwenyewe, ajiandae kunawa, ajiandae kuvaa, apange vitu vyake tayari kwa ajili ya kwenda shule. Na pia mpe maneno chanya, muhamasishe, mwambie unaweza, wewe ni jasiri, wewe unaenda kufanikiwa, utafaulu, masomo hayakushindi kabisa. Unapompa mtoto wako kujiamini, unapomjengea mtoto wako mtazamo chanya, unamsaidia sana kisaikolojia katika safari yake ya masomo. Hoja ya namba 2 ni ratiba ya nyumbani. Jifunze kujipanga. Hakikisha kwamba kuna kuwepo na ratiba madhubuti nyumbani. Yaani mtoto ajue kwamba anaamka saa ngapi, mtoto ajue kwamba analala saa ngapi, mtoto ajue kwamba anakula saa ngapi. Yaani muamshe mtoto asubuhi bila kumkurupusha. Aamke mapema kwa wakati vizuri akiwa anajua huo ndio muda wake na ule ule muda ndio muamshe. Halafu andaa kifungua kinywa. Hakikisha mtoto wako anapoondoka kwenda shuleni apate kifungua kinywa cha afya. Anywe chai, aende shuleni. Asiende shuleni tumbo likiwa tupu. Hakikisha anapata kifungua kinywa. Pia ajiandae bila haraka, kwa sababu mtoto anapojiandaa bila haraka anaweza kuweka vitu vyake vizuri, akapangilia na akaenda shuleni akiwa hana stress. Lakini mtoto ambaye anaamka amekurupuka, hajanywa chai, hajajiandaa vizuri, ana haraka haraka, amechelewa, labda unakuta wakati mwingine watoto wanapanda ice au wengine wanaenda na pikipiki. Unakuta pikipiki inapiga kelele kule nje namuita mtoto, wenye ice kama ni school basi wanamuita mtoto haraka haraka, anakimbia, hajanywa chai. Hapo unamfanya mtoto aende shuleni akiwa amechanganyikiwa. Akili yake inakuwa haijakaa vizuri, anakuwa na stress. Akifika shuleni hawezi kupokea vizuri mafunzo yake au masomo yake kwa sababu ameondoka nyumbani akiwa hajajiandaa vizuri. Kwa hiyo ratiba ni nzuri sana. Hakikisha mzazi unakuwa na ratiba sahihi, mtoto atambue kila hatua ambayo anatakiwa kuifuata kwa siku nzima. Hoja namba 4 inasema maadili nyumbani chanzo cha tabia shuleni. Mtoto mwenye maadili nyumbani ambaye amefundishwa, umemwandaa, yani ukiwa unatarajia kwamba nimwandae vizuri mtoto wangu kwa ajili ya mafanikio shuleni na kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Mzazi unakuwa umemwandaa mtoto ukihakikisha kwamba huyu mtoto wako anajua kusema samahani, anajua kusema asante. Mtoto tabia zake ambazo anakuwa nazo kule shuleni zinatazamwa kwamba aha, huyu mtoto anavyoonekana na nyumbani kunakuwa ni hivi. Mtoto ambaye ni msumbufu shuleni, hakuandaliwa vizuri, hata yeye mwenyewe hawezi kujiandaa vizuri katika masomo yake kwa sababu anakuwa hakuandaliwa vizuri na mzazi wake. Kwa hiyo mfundishe mtoto wako jinsi ya kuomba msamaha pale ambapo anakuwa amekosea akiwa shuleni. Hapo unamjenga tayari moja kwa moja kuja kuwa mzazi bora ambaye hata akikosea anakuja kuomba msamaha kwa watu wengine. Unakuwa umemfundisha vizuri huyo mtoto wako, unakuwa unamwandaa ukihakikisha kwamba unamwandaa mtoto wako aweze kuwa na mafanikio ya kimasomo, kwa sababu mafanikio katika masomo yanaendana pia na tabia njema. Pia mtoto akuangalie wewe, kwa sababu wewe ndio kioo.
Kuwa mkweli mzazi. Hakikisha unazungumza kweli, mtoto wako anaona kabisa unavyowasiliana na wengine, unazungumza ukweli, una upendo, unashirikiana, na yeye atafanya hivyo akiwa shuleni na atapata mafanikio katika masomo yake. Hoja namba 5 ni hoja ya msingi sana ambayo ni mawasiliano ya kiroho na kihisia. Mtoto kabla hajaanza siku yake, mshike mkono, ile asubuhi tu ameamka, mshike mkono, mwambie mtoto wangu sogea hapa karibu, hebu tuombe pamoja. Omba na mtoto wako, mwambie na mtamkie kwamba mwanangu, ninakutamkia baraka. Nenda shuleni ukasome kwa bidii mwanangu, nenda ukafanikiwe. Mungu akulinde katika masomo yako. Wewe ni nuru, wewe ni mwanga, unaenda kufanikiwa. Leo unaenda kujifunza na leo unaenda kufanya vizuri sana katika masomo yako. Mtoto ukiwa unamwandaa kiroho na kihisia, unapokuwa unamuombea, anapoona wewe mzazi wake unajali, unasali, anakuwa anatambua kwamba nina mtu ambaye ananipenda, nina mtu ambaye ananithamini, nina mtu ambaye ananiombea. Unamwandaa, anapofika shuleni anakuwa kwanza kisaikolojia na kiroho, anakuwa anaona kabisa kwamba yuko salama, kwa sababu anakuwa na mtu ambaye anamjali, anakuwa ambaye ana mtu anamuombea na anakuwa anaona kabisa. Mzazi unakuwa umemsaidia mtoto wako kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zake za kufanya vizuri katika masomo yake, kwa sababu anakuwa pia umemfundisha kumwamini Mungu katika maisha yake ya kila siku. Tumpe moyo mtoto na tumlee kwa upendo. Hakuna nyumba au hakuna shule bora kama nyumba yenye upendo, nyumba yenye amani na nyumba yenye mafunzo mazuri kwa watoto. Mafunzo mazuri huanzia nyumbani. Hakikisha unapanda mbegu bora kwa mtoto wako kwa kumpa malezi bora na kuhakikisha unamuonyesha misingi thabiti ambayo itamsaidia kufanikiwa katika masomo yake, ambayo itamfikisha katika ndoto yake. Ukipanda mbegu bora leo, utavuna ndoto yake kesho. Asante kwa kutazama Moyo wa Malezi. Asante pia kwa kuwa mmoja wa familia ya Moyo wa Malezi. Bila shaka umejifunza kitu kipya sana leo. Hivyo basi, usiache kusubscribe, usiache kushare kwa wazazi wengine video hii ya msingi sana, ili waweze pia kujifunza hizi siri 5 muhimu sana za kuwasaidia watoto kufanikiwa katika masomo yao. Asante sana tena ninarudia. Karibu sana uweze ku_like na uweze kushare. Tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata ambapo sisi tunaendelea kusisitiza kuhusu watoto wetu. Watoto ni nuru, watoto ni baraka, watoto ni mafanikio, watoto ni neema. Tunalea kwa upendo na tunashirikiana kwa pamoja. Asante.